Tena viongozi waliopo mamlakani iwapo ungepewa nafasi ya kufanya hivyo? Ni swali tunalowauliza Wakenya kwenye makala yetu ya Sauti ya Mwananchi. Tupate kauli ya Wakenya.
Hii leo kwenye makala yetu ya Sauti ya Mwananchi tunauliza wananchi, je, iwapo uchaguzi ungefanyika hii leo wangeweza kuwarudisha viongozi wao ofisini au la? Tupate kauli yao.
Nitaelect wengine kwa sababu ya kwanza, kama huyu tuko na yeye sahi anaitwa William, acha tumpe heshima yake, William Samoei Ruto. Is a good president but akona uongo mwingi sana, a lot of lies. Sekta ya motorbike alisema ata improve motorbike whatever loans whatever, saa hizi anawacharge overcharge.
Ile serikali yenye iko saa hii inafaa hata yote itupiliwe mbali, tuende uchaguzi tena, tuchague watu wengine wapya.
Wengine tunaweza chagua tena, wengine wako BA. Mimi ni hapa Nairobi Starehe constituency. So unapata Sakaja ako top, Sakaja anadu, Sakaja ako BA, mimi naweza mchagua tena. Lakini tukishuka down kwa MP kwa Starehe, unajua si tuko na Mr. Amos Mwago. Jo unapata Mwago, fomu ya Mwago bana si ile tulikuwa tunatarajia.
If I was to re-elect the current government, the president, I wouldn't, because the past one year, I feel like the rate of taxes have gone high and I think we need a change. So I will re-elect them in the next elections.
Uwezo wa kuchagua viongozi kwa mara nyingine, wengi wao tungewaweka nje kwa sababu inaonekana kwamba wao walipoingia waliingia na kwamba wangeweza kushughulikia masuala ya watu wa chini, haswa mahustlers, lakini kwa saa hizi kila ambacho wanafanya ni kinyume kabisa. Kila sera ambazo wanapitisha ni za kuumiza na kukandamiza mahustlers na kuwafinyilia chini.
What I can say about the current leadership, I find it hypocritical when it came to looking for votes. They went to the grassroots, asked people of the issues they are facing, and they say they will implement different things. But when it comes to implementation and decision making, it seems like they're operating on a different copy of information. Even when it comes to the issue of the floods. Houses are being demolished in Mathare, but even in Karen the other day it was flooded. And in Runda, there are no tractors there.
As a young person, given an opportunity to elect my leaders again, well, there are some which I will dissolve instantly.
I can't elect them because I feel like life is becoming very expensive than it was initially. And this has been caused by the decisions that the government is making.
Naam, hayo ni baadhi ya maoni ya wananchi, wengi wao wakionyesha kutoridhishwa na utendakazi wa viongozi wao. Maureen Bosire, Runinga ya Look Up, Nairobi.